Habari za wakati huu vipenzi vyangu, natumaini ni wazima wa afya. Ni siku nyingine tena, ni siku ya furaha kabisa. Tunakutana kwenye chaneli yetu pendwa ya TZ Fashion. Karibuni sana vipenzi vyangu, tuweze kuangalia mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Na siku ya leo mpendwa wangu, tutaweza kujionea mishono mbalimbali ya vitambaa. Kwa hiyo mpendwa wangu usiondoke, baki hapo hapo, tuangalie mishono hii mwanzo hadi mwisho. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo imeandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana TZ Fashion kila siku tuna upload video ya mishono mizuri, na mishono mizuri hiyo ni ya kisasa, mishono ambayo inapendwa na wanawake wengi duniani. Ndio kitu ambacho tunakifanya hapa. Faida kwa wageni, TZ Fashion tuna deal na channel ya kuweza kuonyesha mishono mizuri, lakini pia kupata nafasi ya kuweza kujifunza mishono hiyo kwa ukaribu zaidi. Mshono haujui kwa majina, basi hii ndio sehemu pekee ambayo utaweza kujua majina ya huo mshono, lakini pia kupata nafasi ya kuweza kuuliza swali lolote la kuhusiana na mambo ya fashion. Tunasema fashion ni kuanzia kwenye hairstyle, makeup, hina pamoja na mavazi ya binafsi. Kwa hiyo chaneli hii ipo kwa ajili hiyo hapo. Ila tu ukiweka comment inakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu tunajua kabisa vipenzi vyetu mnataka kitu cha aina gani. Kuna mishono ya swaga au mishono ya kishua, kuna mishono ya magauni marefu, vitambaa vya kuchanganyia au vitenge vya kuchanganyia, batiki, aina zote unazozitaka. Iwe mshono wa abaya tunaweka, iwe mshono outfit mbalimbali tunaweka, mishono ya wedding, mishono ya kwenda kwenye kikao, mishono ya mialiko, umepata mwaliko wa dinner au lunch hujui, mishono ya ofisini unataka kuvaa kuonekana umependeza sana, hujui utavaa nguo gani, basi channel hii itaweza kudiscuss mishono hiyo na kukuelekeza namna gani ya kuweza kupangilia hizo rangi za nguo. Even if wewe ni designer, hujui jinsi ya kuweza kudesign mishono vizuri, basi channel hii ipo kwa ajili yako. Nitakuelekeza papa jinsi ya kuweza kudesign mishono hiyo na jinsi ya kuweza kupangilia rangi za huo mshono ambayo utataka kudesign. Mshono ambao utataka kudesign hujui, basi channel hii ipo kwa ajili ya kukuelekeza jinsi ya kupangilia maua, maua yanakaa wapi, maua yanakaa sehemu gani, mikononi uweke rangi gani au uweke kitambaa gani au kitenge gani ili iweze kuvutia zaidi. Kwa hiyo channel hii ipo kwa ajili ya hapo. Lakini pia kuhusiana na swala zima la vilemba, jinsi ya kufunga vilemba tutakuelekeza hapa, kilemba kinakaaje, kilemba ili mtu akifunge kwa usahihi kabisa anakaaje, bila kusahau nguo zetu za jeje, mabwanga tunaweka hapa. Kwa hiyo channel hii itakuwa ina mambo mengi sana. Ukiwa mwanafamilia wa TZ Fashion hauwezi kuondoka bure mpendwa wangu. Utapata nafasi ya kujifunza, utapata nafasi ya kutambua jinsi ya kupangilia rangi za nguo. Kama wewe sio mpenzi wa suti, mpendwa wangu, ukifuatilia TZ Fashion utaweza kupenda suti mwenyewe. Na kama haupendi short dresses ama long dresses, hapa utakuja kuona kwamba kuna kitu ambacho unakikosea, ndio maana unakuta kwamba sipendi short dresses au sipendi long dresses. Maana tupo katika fashion, kwa hiyo tunaenda kifashion. Mishono ya zamani tunairudisha, tuna tena renew, yani tunaiboresha zaidi ile mishono na kuonekana mizuri na kuonekana ni mishono ya kisasa kabisa. Leo nataka nikuonyeshe kitambaa ambacho ni plaining. Kitambaa cha muonekano huo hapo. Hiyo ni plaining. Unaweza ukafunga mkanda au usifunge mkanda, ukaachia hivyo hivyo na ukaonekana kuwa umependeza sana. Hiko ni kitenge pamoja na kitambaa kimechanganyiwa hapo, na tunaona kabisa kwamba muonekano wake upo mzuri sana. Hiyo hapo ni full kitenge, yani kitenge mwanzo mwisho. Blouse yake inakuwa ni ya top, lakini inakuwa ni free size, haibani. Sketi inakuwa inabana kwenye kiuno au kwenye tumbo, then inakuwa ni mwamvuli. Kwa hiyo hiyo nguo inakuwa ni nguo moja sana, ni nzuri kwa sababu Muonekano wake unakuwa ni mzuri, muonekano wake unakuwa ni wa kawaida, kwamba hata ukivaa unaweza ukavaa sehemu yoyote ile. Na nguo aina hizo zinaweza kuvaliwa wakati wa ukienda kazini, umealikwa kwenye pati yoyote, sio pati, umealikwa katika dina, unaweza ukavaa aina hiyo ya nguo na ukaonekana umependeza kweli kweli. Tukiendea na mavazi mengine, hayo hapo ni matatu. Kuna pink, kuna kitenge and kitenge. Unaona kitenge cha katikati kimechanganyiwa na vitenge viwili. Kwa hiyo designing jinsi zilivyo, unaweza ukachanganyia kitenge na kitenge. Sio lazima kitenge na kitambaa. Unaweza kuchanganyia kitenge na kitenge. Na muonekano ili uwe mzuri, unaweza ukachanganyia kitenge katika hips, tumbo na kifua, au katika hips pamoja na tumbo. Ukachanganyia kitenge kidogo kwa kuzunguka ule mzunguko wote wa tumbo mpaka kwenye mgongo pamoja na hips. Lakini unaweza ukachagua kuvaa plain color kama hizo tunazoziona hapo. Hizo ni plain color kama hiyo, kuna lesi imeweza kuchanganyiwa, ni full lesi, lesi mwanzo mwisho. Mishono hii ya kupasua kwenye mikono nimeielezea, na hapa nimerudisha tena kwa sababu watu waliniomba nirudishe. Kwa hiyo nimerudisha huo mshono hapo. Mwingine ni huo wa rose ambao unakuwa mkono mmoja wazi. Ni wa rose mkono mrefu, lakini mkono mwingine unakuwa unaanza nusu yake, na muonekano wake unakuwa ni mzuri tu na unapendeza sana. Mishono hii mingine ni ya kiswaga au mishono ya kishua. Washua wenzangu tunajuana, tukiweza kuvaa nguo hizi tunavalia wapi? Ila nguo hizi sana sana unaweza ukaalikwa katika party, either birthday, umealikwa, unataka tu kuvaa simple, unaweza ukavaa katika hiyo nguo katika birthday, au umealikwa katika dinner na ukawa una muonekano mzuri. Nguo hiyo inapendeza sana muda wa lunch time, au unaweza kuvaa ofisini, hutaki mambo mengi na ukawa unapendeza sana. Hata chuo pia unaweza ukavaa aina hiyo ya nguo na still bado ukaonekana mzuri na ukaonekana mrembo. Twende katika vazi la wedding. Hilo ni wedding hapo, lina muonekano mzuri. Liangalie hiyo outfit yake nzuri, maua yamepangiliwa kabisa. Yaani maua yamepangiliwa kiasi kwamba hiyo nguo imepangiliwa kweli kweli. Kilemba hapa kimeonekana. Sitaki kuizungumzia sana, ila kilemba kimeonekana. Lakini pia kuna mavazi ya one color. One color, kama wewe ndio umeshindwa kabisa kupangilia rangi zako, unaweza kuchagua nguo ya one color, yaani namaanisha rangi moja tu, na ukawa umependeza sana. Ukashona tu simple dresses au ukadesign simple dresses na ukaonekana na muonekano mzuri. Yale mambo yetu ya swaga ukawaacha pembeni, kama hivyo kina barba pamoja na pink kichwani pamoja na kwenye soksi. Hizo ni mambo ya barbal. Lakini kama upendi barbal, unaweza ukadesign kama hivyo na ukawa na muonekano. Ikawa ukaweza kuvaa mara mbili, gauni la kuvaa kawaida na gauni la kushusha kwenye mabega. Kwa hiyo muonekano unakuwa hivyo. Pia unaweza ukachanganyia rangi kama hapo white pamoja na yellow. Asanteni.